Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Ziara ya mgeni wetu huyo mpaka leo anaondoka baada ya kukaa hapa kwa muda wa wiki moja, ambaye tulimwalika mwaka jana, tulimwalika mgeni huyu aje Zanzibar ili kuja kutusaidia. Na huyu bwana ana NGO yake ambayo inafanya kazi ya kusaidia watu mbalimbali nchi mbalimbali. Na baada ya kuona kazi nzuri alifanya nchini Kenya, tulimwalika aje Zanzibar nako aje kuangalia namna gani kutusaidia. Kwa mwaka jana tulimtembeza akaangalia sehemu mbalimbali za kutoa msaada na ameanza kusaidia. Msaada wake wa mwanzo kutusaidia ni Pemba kule kuweza kuanzisha kitengo cha clinic ya dialysis kusafisha mafigo, na tumebahatika Mheshimiwa Rais amefungua na tumefunguliwa vizuri kituo chetu cha kliniki mafigo na kazi imeshaanza sasa hivi. Mtu yote Pemba kule mwenye matatizo ya mafigo wote wanasafishwa kisiwani Pemba. Vile vile katuletea gari mbili ambazo zinakwendea, haziendei mafuta, zinakwendea umeme, ili madaktari wanashughulika mambo haya kliniki za mafigo wafike kwa wakati kutoa huduma hizo, lakini vile vile wasije wakaona mafuta hakuna ikawa kazi haendelei. Kwa hivyo amesaidia hayo, amesaidia x-ray machine ambayo kama digital vile vile, na kuna mzigo wa vitanda 600 unakuja kwa njiani. Kuna mashine mbili tatu za kusaidia, moja kwa ajili ya kliniki yake, moja ili sisi kusaidia vipimo vya wanawake matiti, ile saratani ya matiti. Na ameshakabidhiwa jana mkataba wake wa kuanza ujenzi wa hospitali yake Fumba. Atajenga high tech hospital. High tech maana yake itakuwa na vifaa vya kisasa vya kuweza kubaini maradhi kwa undani zaidi. Kwa hivyo tunaamini kwamba NGO yake huyu bwana Alfalasi itafanya kazi kubwa Zanzibar na italeta mafanikio makubwa sana katika sekta ya afya. Sisi Wizara ya Afya nasema kwamba tunafurahika sana kupata mgeni wetu huyu kuja kutusaidia, na huyu ni mmoja tu. Tutaendelea kualika NGO nyingine kuja kusaidia ili kuweza kupata zaidi misaada kama hii ambayo wenzetu wanaitoa kwa nchi mbalimbali.
I would like to thank Zanzibar and its people and its leader, and especially His Excellency, the Minister of Health, Mr. Nassor Mazrui, to give us the opportunity to help our brother and sister in Zanzibar. We came nearly 1 year ago or little less, and we have surveyed everywhere in Zanzibar, and we visit Mnazi Mmoja and other places, and also we visit Pemba and its hospital, and Abdullah Mzee, Chake Chake, and other 2-3 places. Alhamdulillah, we have done the first opportunity in this country, the first opportunity which they give us, they give, yani they help us to do it, is a state of art dialysis clinic or dialysis center, we call it, for our brother and sister in Abdullah Mzee. And it is will serve all the island and also maybe from outside the island, whoever can't reach or can't. Done a signing ceremony with Ziba to get the land and to build our first charity hospital in Fumba. We will build, inshallah, soon a hospital in Fumba which has nearly many division, but especially will be dialysis problem, kidney problem, maternity, blood, all kinds of sickness for that area. And inshallah it will has blood laboratory for all the viruses, whatever there for the laboratory work. And also we will invite doctor from around the world, doctor from UAE, doctor from wherever we know and wherever would like to help, they will be coming, inshallah.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.